Ulize watu wa hapa Kilimani, nyumba tunajenga kama hii.
Okay, ladies and gentlemen, thank you for staying on MikeAnn's TV. If it is your first time to watch me, thank you for a great support that you are giving me on my channel, MikeAnn's TV. And today's news is about our President William Samoei Ruto addressing Nairobi people, whereby kila mtu alitazama kwamba maandamano ya Sabasaba yalileta furugu na yalisababisha hasara kubwa sana, not only Nairobi but also I can say that all over the country walikuwa like vitu vingi viliharibika, whereby is not good totally. Na I always say that tukiharibu hivyo tunaharibu kwetu, hatuharibu kwa jirani. Na hivyo hivyo ndivyo our president William Ruto amezungumza na kusema ya kwamba hatakubali vitu vya watu viharibiwe, hatakubali mali ya mwananchi yeyote yule iharibiwe kwa mnajili wa siasa na msukumo wa watu wachache kwenye ulingo wa siasa. So hivyo ndivyo ilivyokuwa kwenye mazungumzo yake ambaye ni president wetu William Samoei Ruto, na huwa anasema ya kwamba unapoenda kuangalia hii video, kumbuka kwamba kama ni siku yako ya kwanza kuangalia hii video, tafadhali support me by subscribing, like and share this video so that it can be a great support on me. The only support you can give me is doing that. Watch, then I will come for more reaction. Thank you.
Ulize watu wa hapa Kilimani, nyumba tunajenga kama hii, ati watu washenzi wanakuja kuwakisha moto wachome. Surely ni nchi tunajenga ama ni nchi tunabomoa? Alafu watu wanatuambia Kiingereza sijui siasa nini. Hapana, hiyo, that will not go on. You can call me whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible. Sijui kama tunaelewana my friends. Hapana, hii kuchoma mali ya wananchi itakoma. Mwananchi anahangaika miaka nyingi kutengeneza biashara yake. Mwananchi anapanga mambo yake, alafu mtu mwanasiasa, mtu mjinga anakuja anapanga maandamano, anapanga fujo, mali ya mwananchi inaharibika, alafu wanatuambia ni siasa. Hiyo ni siasa gani? Hiyo ni siasa? Na kama wako na mpango, si tukutane 2027? Watengeneze sera yao, tukutane na hawa 2027. Njia ya mkato hapa katikati hakuna. Tumekubaliana watu wa Nairobi? Yes. Na wasikie vizuri. Wasikie vizuri na waelewe. Tumekubaliana Nairobi? Mnasema tuendelee na kufanya kazi. This country will not be destroyed by a few people who are impatient and who want to have a change of government using unconstitutional means. It is not going to happen. And I want to tell them it is not going to happen. Sijui kama tunaelewana. Tumeelewana? Yes. Na kama walikuwa wanafikiria ile walikuwa wanafikiria, wafikirie tena. Because mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. I want to say that for the avoidance of any doubt. Sijui kama tumeelewana jameni. Tumeelewana? Wacha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Tumekubaliana? Hiyo haiwezekani. We cannot have a nation that is run by terror. We cannot have a nation that is governed by violence. We cannot. And it will not happen under my watch. Tumekubaliana my friends? Tafadhali watu wa Nairobi tuheshimiane bwana. Si kila mtu tuheshimiane? Tuheshimiane. Sisi wote ni wa Kenya. Ala. Ama namna gani? No. Anyway, tumekubaliana namna hiyo. Tumekubaliana?
Wacha ni muite wa Nairobi, nafikiri tumekubaliana. Huyu MCA wa kule nini amesema Kabiro, Bwana Munga amesema kuna barabara pale. Tayari mimi nimeongea na gavana wenu na nimetoa pesa 2.1 billion ya barabara ya Nairobi. So mtapangana na yeye, hiyo pesa imekuwa release tayari na barabara tutawajengea hapa Nairobi. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nairobi tumekubaliana na tumeelewana. Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Asante sana, Mungu awabariki.
Okay, thank you for staying on MikeAnns TV. Thank you and may God bless you so much. Aha, hope umetazama kile ambacho nilikuwa namaanisha na kile ambacho president wetu amezungumzia. Na president wetu amezungumzia akasema ya kwamba kwa hakika polisi wasitumie nguvu kupita kiasi na don't shoot to kill but shoot to give that guy injury, whereby yani mumpige risasi za miguu. So like that statement kwa hakika unapoiangalia kwa macho ya pili inamaanisha ya kwamba yeye pia amechoka na vitu ambavyo vinafanyika nchini Kenya, na vitu ambavyo vinafanyika si Nairobi peke yake, bali ni taifa nzima liko on fire by the way, because tunapoharibu hapa ambapo tunaishi, hatujui kesho tutakimbilia wapi, hatujui kesho tutaenda wapi, kwa maana hii ni taifa ambayo ina makabila mengi na kila kabila lina uhuru wa kuishi mahali popote ambapo hanahitaji. Kwa maana mimi nikitoka hapa na niende mahali pengine nitaishi, kwa maana nina uhuru na nchi ina amani. But nchi ikikosa amani, kila kitu kitaharibika, kila kitu kitasimama. So my fellow youth wherever you are, please try to spread unity, to spread love, to spread peace is the only thing that can help me and can help you and can help Kenyans, all of us Kenyans. Hiyo tu ndio inaweza tusaidia for real, but nothing else. Sioni kwamba kitu chochote ambacho kinaweza tusaidia for now, kwamba ni ukabila, no, hii haiwezi tusaidia totally, kwamba ni kutumiwa vibaya na uongozi ama wachache wenye wanatumia kwa faida zake, pia hilo ni kitu ambacho hakiwezekani na hakina faida. So my fellow youths, wherever you are, for real, like ameongea na wengine watachukulia, kila mtu atachukulia like venye anaelewa. Mwingine atasema ya kwamba ehe, mbona aseme hivyo kwamba watu washoot watu, kwamba tunaona kweli innocent people are dying, innocent people are suffering, innocent people like mtoto wa miaka 14 anapatana na mauti yake. Kisii tuliona mtu kwamba alikuwa kwenye shamba akilima akapatana na mauti yake. Unaona, yani vitu kama hivyo. Jamaa ametoka kwa nyumba, ameambia wife kwamba wacha niende nitafute mkate wa kila siku, kurudi anarudi akiwa maiti. So Kenyans, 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 for real, tukiharibu hapa tunaharibu kwetu, hatuharibu kwa jirani. For real, usiseme ya kwamba I myself, like for example, mimi ni Mluhya so nichome hapa pale ambapo naishi kwa maana kwetu ni Western. No, hapa mahali nipo ndipo nyumbani.
Unaona, so tusiharibu mahali ambapo tunaishi, tusiharibu mali ya mtu. Imagine for example, mtu ametengeneza mali yake for long, amehustle, ameng'ang'ana licha ya maisha kuwa magumu jinsi yalivyo, ameng'ang'ana hivyo, then wewe unakuja tu like unaiba kila kitu for real. Na Eldoret like wale kuna kitongoji kinaitwa Huruma, for real vitu vilifanyika vibaya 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 sana, ambapo mimi sikufurahia for real, sikufurahia kabisa. Na sisi wote ni wa Kenya na sisi wote tunaishi Kenya, na Kenya ina town mbalimbali na kila mtu ana fursa na ana uhuru wa kwenda kuishi mahali ambapo anataka. So I myself, news ya leo nataka tu niwaambie kwamba yoyote ambaye ataona hivi hii news, kitu ambayo inafaa to spread ni peace, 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 peace. Without peace, Kenya is going in a bad direction, because wherever you are, if you are in diaspora, please spread peace, peace. Pastors in churches, preach peace wherever you are. Please preach peace so that Kenya can get peace. Because without peace, we are doing nothing. Without peace, we can't live here. Without peace, you can't go and borrow something. You can't do business. Everything will stand. Kila kitu kitasimama, kila kitu kitaharibika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna amani. Tuangalie nchi ambazo zinapigana kwa hakika. Je, amani iko mahali pale? Nchi kama Israel, je, amani iko mahali pale? Tuangalie, tukue tu good example ya Burkina Faso. That president is the youngest president but doing a great thing. Why? Because ametangaza amani kwenye taifa lake. Na sisi nazi badala ya kutangaza amani tunajipiga vifua, tunasema kwamba oh, huyu ni Mjaluo, oh, huyu ni Kikuyu wa Mlima Kenya, oh, huyu anatoka Western, oh, huyu anatoka. That things cannot help anyone. For real, I want to tell you for free. Hivyo vitu haviwezi saidia mtu yoyote kwa sasa. Kwa sasa kila mtu, like for example, mimi nijikate damu yangu, I with my blackness hivi, niko mweusi hivi, yes, I love my color. So nijikate damu yangu, then wewe ukate damu yako, yote damu itakuwa nyekundu tu. Sijaiona damu ya Mluya ikiwa nyeupe, ama sijaiona damu ya Mjaluo ikiwa zambarau, ama sijaiona damu ya Mnandi ikiwa nyekundu. Damu zote zinafanana for real. So kitu ambacho kitatusaidia ni ku come up together, like president amesema wazi kwamba tukutane kwa debe. Umeona kwamba tukutane kwa debe, na ni miaka mingapi zimesalia wapendwa? So let us forget about this demonstration because vijana wa watu wanakufa, watoto wa watu wanakufa for real, watoto wa watu wanakufa, and yote hata tuongee tufanye nini, those Subaru, they will continue carrying you each and every time. So please spread love, spread unity and spread peace wherever you are. In churches, pastors, do that. Evangelism, do that. Prayer warriors, do that. And that one will help Kenyans to go forward. Thank you. May God bless you so much watching me. And please remember to subscribe, to like and to share. That is the only support you can give me. And wait for another video. Thank you. May God bless you. Well, bye bye.